Kama uzinzi na uasherati unahalalishwa, ni kama watu wanataka kuhalalisha uzinzi iwe ni kitu cha kawaida tu, mtu kufanya uzinzi, kufanya uasherati. Uzinzi ni wanandoa kutoka nje ya ndoa, uasherati ni wale ambao hawajaingia kwenye ndoa ndio wanafanya uasherati. Kwa hiyo wanataka kuona ni kitu cha kawaida tu kabisa. Mbaya zaidi imetoka huko sasa, watu ambao hawajaokoka wanafanya, tunakuja na kanisani tunataka tuhalalishe. Wanadamu wanawaka tamaa. Tamaa imekuwa kwa kiwango cha juu sana. Soma kile kitabu cha Yakobo 1:13, anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Tamaa inaanza, tamaa. Tamaa ya nini? Ya dhambi. Alafu mstari wa 15 anasema ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikikomaa sasa inazaa mauti. Inaanza tamaa, alafu mtu anafanya dhambi, alafu dhambi ikikomaa, maana inaanza kama uchanga, kama mtoto tumboni anavyoanza, wiki kadhaa, wiki 6, mwezi, miezi 3, miezi 6, miezi 9. Sasa dhambi ikifika miezi 9 huzaa mauti. Pale ambapo dhambi imefika kiwango cha mauti, maanake kikombe kinafurikaga. Mwambie mwenzako kikombe kinafurikaga. Yaani hiyo dhambi unaifanya kidogo kidogo, kuna wakati kikombe kinajaa. Uovu ukiongezeka sana, kikombe kinajaa. Alafu sababu inatokea ipi? Sababu gani watu waangamie? Wewe unabaki tu na mindset ya uchaguzi na mindset ya nini, lakini mtu wa rohoni usibaki na mindset ya kisiasa. Dhambi inapokuwa imeongezeka ikakithiri, sababu inatokea tu ya aina yoyote, mnaanza kuangamizana wenyewe kwa wenyewe. Dhambi zinaongezeka, uzinzi wa kila aina leo hii, ushoga, ulawiti, usagaji vimekuwa ni vitu vya kawaida kwenye jamii, na mbaya zaidi vimeingia mpaka makanisani. Wote tumefanya dhambi, wote. Hata wachungaji sasa hivi, maaskofu sasa hivi, waliosimama ni wachache, au mitume na manabii waliosimama ni wachache. Wengi wameruhusu dhambi makanisani, wameruhusu mambo ya ajabu ya ajabu yanaendelea. Mwisho wa siku tunafikiria Mungu akiangalia kanisa ili aiponye nchi, anaona kanisa limeoza. Taifa la Tanzania halitaponywa na wanasiasa, litaponywa na watu waliosimama wakatubu, wakaacha dhambi na kusimama kwenye toba ya kweli. Mimi mtazamo wangu ni wa tofauti kabisa. Mtazamo wangu mimi si wa kisiasa. Mtazamo wangu ni mimi ni juu ya Mungu aliye mtakatifu na dunia ilivyo na wanadamu walivyo. Mungu aliangalia dunia akaona watu wanafanya dhambi, dhambi ile akasema nimeghairi, nimemfanya mwanadamu na iangamiza dunia kwa gharika. Lakini Biblia inasema Nuhu akapata neema. Sodoma na Gomora wakafanya dhambi za kila aina. Mungu akasema naenda kuiteketeza, kama Ibrahim, naenda kuiteketeza Sodoma na Gomora, maana dhambi zao zimefika mpaka mbinguni, chafu wanaofanya. Ibrahim akafanya maombi, maombi, maombi. Akisema kiombo mwenye wa kinywa yake 50, 45, 30, 5, 10. Mwisho wa siku wakaenda. Alivyoenda wakapokelewa na Lutu. Lutu alipowapokea wale malaika wawili walipoenda, wale wananchi wa pale wakaanza kuwaka tamaa, kuwatamani malaika. Yaani wafika mahali wanawatamani wanaume wenzao. Mungu saidia. Penye uovu popote pale wako watu ambao hawajinajisi na ule uovu. Na watu nataka niwe mimi na wewe.